Kwa mfano kuna Clam Vevo alishawahi kufanya kazi na BI CHAKA. Labda BI CHAKA wakati anaumwa ilikuwaje kwa upande wa Clam Vevo, labda alikuja kumcheki BI CHAKA kumjulia hali, ama labda hata ile support ya pesa.
Clam nilimpigia simu nikamwambia, umeangalia posti za leo za mama? Akasema hapana. Sijui kwamba ndo alikuwa kashaenda South Africa sijui bado eh. Ehe, akaniambia basi sawa, mimi hapa niko bize nitakucheki. Sawa. Lakini baada ya kutoka hapo tena nitakucheki, hakunipigia tena simu. Kwanza niseme kitu kimoja. Mimi BI CHAKA sijamchukua kwa Clam. Ila Clam ndo aliwahi kunipigia simu akaniomba msanii wako. Akaniambia nakuomba msanii wako aje kushoot katika series yangu ya My Daughter. Nikamwambia sawa, kwa sababu Clam mimi ni rafiki yangu pia ni mdogo wangu. Baada ya hapo nikamchukua mwenyewe mama nikampeleka hadi location. Mara kwanza kabisa tulienda sehemu moja wanaita Msongola nadhani ndani ndani hivi. Ehe, nilimpeleka mwenyewe akatoa schedule akashuti bi mkubwa nikarudi naye kambini kwangu. Yaani yeye Clam ndo aliniomba mimi msanii. Sio kwamba mimi nimeenda kumchukua msanii kwa Clam. Hilo watu yani BI CHAKA ni msanii wangu. Yaani mimi ndo nimeitafuta njia ya BI CHAKA. Mimi na Mungu ndo aliyejalia yote. Sawa. Lakini kusema si kwamba mimi nimeenda kumchukua BI CHAKA, hapana. Na Clam baada ya kurudi kule akanipigia tena simu akanambiaje kwamba namuhitaji tena kwenye muendelezo.
Usiache kufuatilia PTV Tanzania. Naitwa Prophet IPM. Shout out.
BI CHAKA alikuwa anaumwa na wewe ni bosi wake. Natamani kufahamu wakati anaumwa kuna namna labda wasanii wenzenu walikuja hospitali kumuona BI CHAKA ama ilikuwaje? Maana kuna baadhi ya wasanii wamefanya naye kazi BI CHAKA.
Kwanza niseme namshukuru Mwenyezi Mungu, maana wenyewe wanasema kabisa maradhi ni ibada. Mtu anapoumwa maana Mungu ndo kapanga. Sawa? Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka mama sasa hivi amerecover vizuri na amerudi kazini, anafanya kazi zake kwa waredi mkubwa na nguvu.
Anaonekana tu.
Yeah. Lakini pia niseme nisiwe mbinafsi. Kuna baadhi ya wasanii waliitika kwa ukubwa sana kwa sababu kipindi ambacho bi mkubwa shida ilipomwanzia ilimwanzia tupo kambini. Kama siku tatu hivi tulikuwa tunamuuliza hali yake, anasema anajisikia tu kaoma, anameza panado nini na nini, nitakaa sawa. Lakini baada ya siku ya tatu ile issue ikawa serious. Ikabidi tumchukue tumkimbizie hospitali ya haraka, yani ya karibu na hapa ambapo tupo kambini. Tulivyompeleka wa vijana wangu wasanii wakamchukua ka video wakaposti. Baada ya kuposti nikaanza kupigiwa simu tofauti tofauti na wasanii wenzetu. Vipi tumeona bi mkubwa 1 2 3 ikoje hii? Iko serious au mnashuti? Nikamwambia a, hii issue iko serious, hatushuti. Kwa hiyo kuna baadhi ya wasanii waliitika kutoa support, wakaniambia kwamba chochote kinachoendelea tujuzane. Umeona, tukapata support wasanii wengi tu, nashukuru Mungu. Nisiwe mbinafsi, lazima nizungumze ukweli.
Labda alikuwa anasumbuliwa na nini hasa?
Kwa sababu mara ya kwanza kabisa tulivyompeleka hospitali pale ni kafahamu nani ni dispensary tu ya kawaida ndogo ya mtu binafsi. Alichekiwa vipimo tofauti tofauti kama 4 5 hivi. Umeona, lakini daktari alivyonipa majibu akaniambia bi mkubwa amepungukiwa maji tu, lakini hatujaona shida yoyote. Umeona, lakini kipindi kile bi mkubwa naye ametoka katika mfungo wa Ramadhani, tukasema labda sangine kwa sababu ya mfungo na umri wake, kwa sababu alifunga viungu vyote. Umeona, kwa sababu ya Ramadhani labda amekaukiwa maji. Lakini baada ya kutoka pale hospitali tulipopata ruksa ya kurudi kambini, usiku hali ikabadilika tena, ikawa serious. Kwa hiyo tukakaa chini kujadili kwamba jamani, labda ile hospitali ndogo huenda bi mkubwa ana shida lakini haijaonekana pale. Kwa hiyo tumchukue tumpeleke hospitali kubwa. Asubuhi tuna discuss kwenda hospitali kubwa, familia ya mama ikaja. Sawa, ilivyokuja wakamwangalia hali yake wakasema ngoja tumchukue sisi wenyewe tuondoke naye. Na walivyoondoka naye, kuna baadhi ya wasanii walikuwa wananipigia simu wakaniambia bana, sisi tumefika kwa maelekezo na hapa maelekezo yupo sehemu fulani, kwa sababu mama kwake ni Chamazi. Walikuwa wanakuja, sawa, kina Kobelo, kina nani wengi, na wamesupport kwa namna moja au nyingine. Kiukweli nisiwe mbinafsi, nizungumze tu ukweli kwamba tumeshirikiana kwenye shida yoyote. Yeah.
Sawa. Na imani kabisa kuna baadhi ya wasanii ambao wameshafanya kazi na BI CHAKA na kazi zao zimeenda mbali sana. Nao kwao ilikuwaje? Walikuja kumuona BI CHAKA ama ilikuwaje?
Mfano kama nani?
Kwa mfano kuna Clam Vevo alishawahi kufanya kazi na BI CHAKA. Labda BI CHAKA wakati anaumwa ilikuwaje kwa upande wa Clam Vevo, labda alikuja kumcheki BI CHAKA, kumjulia hali, ama labda hata ile support ya pesa,
Kwanza niseme tu kitu kimoja. Mtu unapompa msaada haimaanishi kwamba arudishe msaada. Lakini bi mkubwa mara ya kwanza kabisa tuko hospitali pale, Clam nilimpigia simu. Nikamwambia umeangalia posti za leo za mama? Akasema hapana. Sijui kwamba ndo alikuwa akishaenda South Africa sijui. Bado eh. Ehe. Akaniambia basi sawa, mimi hapa niko bize, nitakucheki. Sawa. Lakini baada ya kutoka hapo tena nitakucheki, hakunipigia tena simu. Yeah, lakini nashukuru Mungu tu itakuwa sangine alivyoona bi mkubwa anaendelea vizuri na yeye akaendelea tuna shughuli zake zingine. Yeah.
wewe hakukurudia tena.
Hapana kunirudia tena.
Labda uligundua nini?
Hapana tu nilichokigundua zaidi tu kwamba na imani kwamba sangine ubize umezidi. Unajua ni producer, si ma producer tunakuwa na ubize mkubwa. Unaendesha wasanii labda 30 40. Huyu kakuchanganyika kwa kukuta vitu vingine ambavyo umepigiwa simu sasa hivi unaweza ukasahau. Kwa hiyo unahisi tu ni hali tu ya kibinadamu ya kusahau. Labda kama kuna hitilafu nyingine ambayo anayo mimi siwezi kujua. Yeah.
Au labda kuna sitofahamu kati yako na Clam Vevo, kwa sababu BI CHAKA alifanya kazi na Clam Vevo na baadaye hakuonekana kwa Clam, akaonekana kwako. Labda namna ya kumchukua BI CHAKA kulikuwa kuna utata wowote, labda ulikatisha kwa Clam Vevo?
Kwanza niseme kitu kimoja. Mimi BI CHAKA sijamchukua kwa Clam. Ila Clam ndo aliwahi kunipigia simu akaniomba msanii wako. Akaniambia nakuomba msanii wako aje kushoot katika series yangu ya My Daughter. Nikamwambia sawa, kwa sababu Clam mimi ni rafiki yangu pia ni mdogo wangu. Baada ya hapo nikamchukua mwenyewe mama nikampeleka di location. Mara kwanza kabisa tulienda sehemu moja wanaita Msongola nadhani ndani ndani hivi. Ehe, nilimpeleka mwenyewe akatoa schedule akashuti bi mkubwa nikarudi naye kambini kwangu. Yaani yeye Clam ndo aliniomba mimi msanii. Sio kwamba mimi nimeenda kumchukua msanii kwa Clam. Hilo watu yani BI CHAKA ni msanii wangu. Yaani mimi ndo nimeitafuta njia ya BI CHAKA. Mimi na Mungu ndo aliyejalia yote. Sawa. Lakini kusema si kwamba mimi nimeenda kumchukua BI CHAKA, hapana. Na Clam baada ya kurudi kule akanipigia tena simu akanambiaje kwamba namuhitaji tena kwenye muendelezo. Muendelezo anaenda kushutia wapi? Mlandizi. Baada ya hapo mimi nilikuwa bize na mambo mengi ya kambini na kushughulikia vitu vingine, nikamwambia meneja yake bibi mchukue mpeleke mwenyewe. Akaondoka naye Mlandizi akakaa siku hizi tatu. Ila kitu kikubwa ambacho mimi nilimwambia Clam kwamba pambana kumaliza schedule za bi mkubwa, kwa sababu hapa mimi karibuni nitaanza kazi mpya, kwa hiyo nitakuwa na ubize naye sana.
Schedule maana yake nini?
Schedule ni mtiririko wa mfumo wa movie unaoendelea. Maanake kwamba schedule ya bi mkubwa, yani zile script ambazo tunazoziandaa kwamba sini moja itakuwa hapa, ya episode ya pili itakuwa hapa, ya tatu kwa hapa. Kwa hiyo nikamwambia ipange schedule mzima, imalize yote mpaka final. Umeona? Alafu mimi nitamhitaji. Kwa hiyo alimpambania kweli kwa siku tatu schedule yake.
Nilirudia.
Ulirudi tena vile mara ya pili eh?
Eh.
Yes. Kwa hiyo alipiga mara ya kwanza alafu mara ya pili akaenda kumalizia tena. Lakini ilichukua muda kidogo. Kama ndani alivyomaliza mara ya kwanza akakata na sijui wiki si wiki mbili akaenda akamaliza, kwa sababu ile series kidogo ilichukua muda. Yeah. Lakini kutoka hapo hakuna hitilafu yoyote ambayo imetokea mimi na Clam. Yeah. Ni maswaiba tunaongea fresh, nikifanya kitu kizuri nasema mwanangu hapo fanya hivi, hapo mama usifanye hivi, usifanye hivi, kwa sababu kuna vitu mimi alinitangulia Clam. Kwa hiyo yeye ni ana experience kubwa na mitandao kuliko mimi. Yeah.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hauna dukuduku moyoni kwamba tayari bi mkubwa ameshapona, BI CHAKA kapona. Je, wale watu ambao hawakuonyesha support ama mchango kwa BI CHAKA, umeshafuta dukuduku zako moyoni?
Mimi kiukweli sijawahi kuwa na dukuduku lolote. Yaani hapana. Yaani sijawahi kuwa na dukuduku au kumwambia mama kwamba eti mama mtu fulani hajatusaidia hivi na hivi, hapana. Kwa sababu haimaanishi kwamba eti mimi hapa kama mtu hajanisaidia au mimi nimemsaidia mtu alafu hajanisaidia eti nimwekee kinyongo. Hapana. Na haimaanishi kwamba yani mimi mtu hajanisaidia eti ninune. Msaada anatoa Mwenyezi Mungu peke yake. Sawa? Yeah. Na sio kila mtu anayekutendea jema basi nao umrudishie jema. Yote yanawezekana.
Ndio desturi hizo.
Hapana bana. Inawezekana kwa sababu una mtu mwingine unaweza kumfanyia jema sasa hivi hapa, kesho kuta akakuita mchawi.
Yapo hayo.
Yapo na siku zote, yani wema siku zote yani mwisho wake unakuwaga ni ubaya. Yani ukimtendea mtu jema, mwisho wake kinachokuja ni ubaya, kwa sababu mtoto unamtendea jema anategemea kila siku uendelee kumfanyia mema. Na siku kikansel yale mema ya kuendelea kumtendea, Basi kinachokuja kuonekana pale ni kwamba wewe ni mbaya.
Ukiacha kumtendea wema kama zamani,
Yes. Kwa hiyo kwa mfano sasa hivi nikutolee tu mfano, labda mimi wewe ni kuajiri, mimi bosi wako, na kutumikisha na kulipa labda 50,000. Siku ukaja kupata sehemu nyingine ukasema bana mimi 50,000 hainitoshi, kwamba napata 100,000 sehemu nyingine. Yaani mimi lazima niumie na nitake kukuendeleza kukutumikia kwa ile 50,000 ile ile. Ewa.
kwamba naenda kukuumbua kule, yule jamaa mbaya yule.
Ewa, ndio iko hivyo. Lazima uchukiwe kwanza, yani mpaka baadaye ni upambane na mtu yote hawezi kukwambia kwamba unapotoka uende huko si uende ukafanikiwe, hapana. Lazima mtu atasubiria kwanza ushuke ili acheke. Unaona? Ungerudi hapa hapa kwangu. Kwa hiyo haimaanishi kwamba mtu ukifanya jema au ukimsaidia mtu basi naye akurudishie ule msaada ambao umemsaidia.
Okay. Hali ya bi mkubwa sasa hivi ikoje? Maana una mpo location.
Hali ya bi mkubwa kama hivi unavyoiona. Ana furaha, ana nguvu. Nashukuru Mwenyezi Mungu, ewa Mungu mwenyewe kaleta nguvu zake na bado tunaendelea na kazi na mapambano. Jalali ndo anafahamu. Yeah.
Sawa sawa. Mamake mzazi alitoa kauli gani baada ya wewe kuwa bega kwa bega na Bi Chaka?
Mimi mwenyewe nashukuru Mungu sana, napata baraka nyingi sana kupitia mama yangu, kwa sababu mimi ni bibi yangu na yupo mpaka kesho, na juzi kati nimetoka huko huko, tumesalimiana vizuri, tunaendelea na kazi, na kila tukienda lazima madua yaongezane makubwa kabisa. Yeah.
Kwa nini Bi Chaka hatumuone kwenye video za wasanii mbalimbali kama Rayvanny, Harmonize, Diamond Platnumz, akina Alikiba na wasanii wengine?
Hilo mimi siwezi kulizungumzia sana, lakini mimi naamini itafikia wakati wao wenyewe wataona kwamba huyu bibi tutamuhitaji kwenye schedule. Na naamini wakimuhitaji kwenye schedule ataenda kuua, kwa sababu mwenyewe unamuonaga bi mkubwa anafanyaga hizi nini wanaita challenge. Ni challenge master mama, akipiga viewers milioni ngapi TikTok, anatrendisha nyimbo nyingi sana. Kwa hiyo mimi naamini iko. Kwa hiyo siku yoyote watakiona wakihitaji, mama yupo, mlango uko wazi. Yeah.
Sawa. Ikitokea sasa hivi Rayvanny akamuhitaji Bi Chaka aonekane kwenye video yake, we kama kiongozi wake wa Bi Chaka utajisikiaje?
Kwanza ni furaha kubwa sana kwa sababu Rayvanny sio msanii mdogo. Rayvanny ni msanii ambaye kashavuka hadi mipaka mingi. Umeona nje huko, si Uingereza wapi, wanaangalia nyimbo zake. Sasa leo na kesho kutwa bi mkubwa kahitajika kwa Rayvanny, manake sisi wenyewe pia tutapata mafansi wa nje. Manake mama tena anaenda kufanya soko la kimataifa, sio taifa. Kwa hiyo sisi faraja yetu kubwa bi mkubwa, hata kama tukiangalia pesa, lakini tunataka tuangalie kwamba bi mkubwa amevuka mipaka.
Una imani kabisa mambo yatakuwa mazuri?
Mimi na imani sana kwenye hilo, na kila siku nikilala ndoto zangu naota mbele mbele tu. Yeah.
Usiache kufuatilia PTV Tanzania. Naitwa Prophet IPM. Shout out.